Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Fashion Diary ambacho tunaonyeshwa kila siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku hapa Manara TV. So kama kawaida yetu huwa tunajifunza masuala mengi sana about fashion, and of course kama kawaida segment ya kwanza huwa tunakuwa na wageni bwana, wageni wengi mbalimbali, and kama kawaida wengi huwa ni maarufu. So mgeni wetu wa leo it's a bit more than that. Mimi niwapatie hints chache. Kwanza, she's a pretty girl ever. Mtakuwa mmemwona social media, lakini ask me ambaye I've seen her in person. Lakini pia kuna kama kamluganzila kanakuja kanakataa, yani you'll see her. On top of that ni mfanya biashara, lakini pia ni msichana mdogo sana. Lakini pia kilichotufanya sisi tuko hapa siku ya leo, she's a fashion icon. Do you wanna know who is she? My name is Beatrice Alex and let's meet our guest. Hi.
Hello.
Actually, I'm so excited. And she is our guest. Anaitwa Sishikiki Sikamatiki. Not me, her. Hashikiki, hakamatiki. Of course you know. Kuna ambao msha experience. Karibu sana Sishikiki.
Asante.
Like, we're so happy to have you here.
I'm honored as well.
Mimi natamani kujua like ilitoka wapi Sishikiki Sikamatiki and why Sishikiki Sikamatiki?
Ah, hilo jina nilipewa na mtaa. Hilo jina hata sikulikubaligi mara ya kwanza kwa sababu mtaa ndo ulinipa hilo jina kwa sababu nilivyokuwa nakuwa walikuwa wanafukuzia fukuzia, wanakuja kuja hayafiki mwisho.
Oh. Wanakimbizia. Mambo yakawa magumu.
Kwa hiyo wakanipa hilo jina kwamba sishikiki, yule demu ashikiki.
Kwamba yule msichana asishikiki, akamatiki, na ukawa umeli accept mpaka sasa hivi tunaona unalitumia kama your official name.
Yes. Yes. Mpaka sasa hivi yes. Yes.
Alright.
Nimelikubali.
So hashikiki. Sasa hivi unashikika au shikiki bado? As always.
Sishikiki.
Amesema bado hashikiki, kwa hiyo mpunguze foleni, punguzeni jam DM, bado hashikiki.
Mm.
Sishikiki, mimi natamani kufahamu like mimi pia nimekuwa nikikuona Watanzania wengi watazamaji wa Manara TV wakikuona tu social media, like umesoma, una elimu, ushawahi kusoma ama wewe tu ni Sishikiki tunamuona social media, like who are you?
Actually nimesoma na bachelor's na master's degree.
Okay.
Yes.
Beauty with brain.
Yes, nimesoma. Nimesoma sana. Nimesoma UD. Yes, University of Dar es Salaam, yes.
Yeah. So you're my okay. Mmesikia amesema umesoma kozi gani?
Nisoma sociology.
Alright.
Yes.
Amesoma UDSM. Sio tu mrembo lakini pia ana elimu. Mrembo msomi. Unapokuwa ukimvalisha msanii, huwa wao anachagua the color, the accessories, the shoes, ama anakuja anakuambia Sishikiki nataka kuvaa, then just I wanna look good.
Oh, mara nyingi msanii anakuja hapa ananipigaga simu, Sishiki uko dukani. Tunataka utuvalishe, hawanaga ideas kabisa. So mara nyingi hata kama wao wenyewe hawako dukani hapa, anambia uko dukani, kama unaweza nifuate sehemu fulani. Kwa hiyo naendaga mimi ndo naendaga na vitu.
Napeleka.
Kwa hiyo yes, mimi ndo waga nawavalisha kwa ideas zangu.
And changamoto ya kuvalisha wasanii kwamba watu wanasema they are too picky, anaweza kusema this curtain, yani they're just picky.
Of course, wako demanding na kwenye muda unaweza ukapoteza siku yako nzima. Mtu anaweza kukwambia nifuate Hayat ndani ya lisali moja, lakini unafika pale unakalishwa masaa mawili matatu, lakini ni biashara, kwa hiyo wala silalamiki.
Sasa how do you cope with that?
No, ni biashara, kwa hiyo naheshimu na navumilia kwa sababu mpunga kama upo sawa.
Like do they pay kupoteza muda wako like extra cash ama unafanya tu binadamu kwamba na mimi nifanye biashara?
No, no they don't, lakini ni marafiki zangu, wengi ni marafiki zangu, ni watu ambao nina mahusiano nao ya karibu sana.
Kwa hiyo unafanya tu ile kwamba lazima maisha yasonge.
Sio, yes, kwa hiyo ni urafiki. Sababu hata wao wananivumilia kwenye vitu vingine, so yes.
Kwa hiyo mnavumiliana.
Kabisa, kabisa.
Oh, that's nice. So okay, umeniambia like huwa wanakupigia simu especially wasanii kwamba nataka kuvaa nina event ama let's say na interview. Sasa you as a fashionista unajua kwamba mtu kwenye interview anatakiwa avae kitu fulani. So kumbe nowadays hatutakiwi kukurupuka na kufungua duka, have to be unajua a lot of things about fashion.
Yes, mi nadhani watu wengi kabla hawajafungua maduka wangezingatia kwanza passion. Kwa sababu mtu kama una a burning passion kuhusu fashion ndio utaweza kumudu na kuwa consistent kwa muda mrefu. Lakini wengi wanafungua kwa ajili ya kusaka mchele na mpunga, lakini wanakuwa labda fani yao sio fashion. Lakini wapo huko labda wanadhani nguo zinaenda, bwana nguo za kike zinaenda, lakini hapana.
Mradi tu afungue duka apate hela, nguo za Uturuki.
Yes, lakini ukiwa hujui, huna chaguo, biashara waga haiendi hivyo. Kwa hiyo
Yani kama it's not in here inakuwa changamoto.
haiwezi kukulipa, yes.
Kwa sababu how yani mtu atahandle vipi kumfanyia labda designing mtu aonekane amependeza, and it's not something that katika viungo ambavyo kwa SISHKIKI havitaki kuleta utani, it's your tummy.
Inakuwa changamoto kabisa, yes. Yes, inakuwa changamoto ndio kabisa.
I know that, I know that. What do you do?
I work out na mimi ni mtu wa mazoezi.
A lot. Ama just,
Sema sipostigi tu, ila mimi ni mtu wa mazoezi sana sana.
yeah,
Na sio tu mazoezi, mimi naturally mimi sipendi kula. Yaani naweza nikakata siku 2 bila kula chakula.
without eating.
Yaani mimi sipendi chakula.
Unakula nini wakati wa
I'm not a foodie. Na kunywaga tu maji na mitungi kidogo kidogo hivyo.
sasa mitungi na without four tutazimia?
Alafu mimi nikitumiaga mitungi hata sisikii njaa, waga inakata appetite.
Like really?
So yes, kabisa.
My, I'm out of words.
So na maintain kwa kutokula na kufanya mazoezi na kunywa maji mengi.
So ambao mlikuwa mnataka kujua SISHKIKI anatunza vipi her tummy, hali ovyo, lakini pia anachokula kinakuwa kinaeleweka, a diet, proper diet.
Yes.
Lakini pia anakunywa pombe kiasi, hanywi kushindwa kutembea, hanywi kuzimia, hanywi
Hapana. Unapokunywa pombe nyingi ndio unaamka ile asubuhi unataka kufukia mara makange, mara manini.
yeah. Hangovers,
Ah, hapana.
supu nzito za kuku, chapati,
No. No, mimi yes, mimi natumia mvinyo kidogo sana. Hivyo yani.
tena ni wine ama hizi pombe kali.
Yes. Champagne, I do champagne.
Umesikia? You heard that?
Yes, kwa sababu champagne pia ni anti-aging.
Sasa endelea kupokea.
Nataka tu nitoe ushauri pia. Kwa yes, it's an anti-aging kwa sisi vijana, kwa sababu kuna tunapenda starehe na nini.
Really?
Wengi naona wanakunywa ma Hennessy, manini, lakini zile ni mbaya sana for the skin.
Inakuwa like sometimes ni pride kwamba nikinywa Hennessy I'm kinda rich
Ni no, yani hiyo ni mbaya sana kwa muonekano wa mwanamke. Unakuta mtu ana wrinkles tayari, mtu ana miaka 26, 27.
at a very young age.
Yes, lakini champagne ina keep your youth. Na hiyo siri niliitoa kwa Malkia Elizabeth, late Malkia Elizabeth.
Hey,
Yes, alikuwa anakunywa a glass of champagne every night before she goes to bed. Na ndio maana ameishi maisha marefu.
me I've never knew that. Na watu ambao wanasema, kuna watu ambao wanasema wao wakinywa champagne like wananenepa in a minute.
Yaani champagne ni fountain of youth.
Akinywa champagne labda
Wanakunywa glasi ngapi kwa siku? Maana hii no, a glass of champagne before you go to bed.
au ndo anakunywa whole chupa. So I'll start, that should be in my new routine.
It's yes.
Thank you for the tip. Unatamani kumwambia nini msichana wa Kitanzania ambaye ni mrembo, hana ambacho anakifanya lakini anatamani afanye kitu? Niwe kama SISHKIKI, ni mrembo, ni msomi, lakini pia ni mpambanaji. So she makes her own money.
Sasa mtu anakuwaje hajui anachotaka kukifanya? Unajua mtu mpaka
Tunataka to copy, you have to do something and you have to copy from you.
Ah, okay. Kwanza I would not suggest mtu kunikopi. Kwanza angalie ndani ya moyo wake ana passion for fashion.
Like what do you really like?
Then kama yani anapenda fashion ndo aangalie aniangalie mimi as an icon.
Aingia.
Lakini kama mtu hapendi fashion, then kwa sababu mimi am a fashion icon. So kwa wale watu ambao wanapenda fashion na wanatamani kufika hapa nilipofika, ukua kama mimi, nawaambia tu they should work on their creativity, kwa sababu style pia sio ya kuiga. Style ni ya kujisearch mwenyewe na everybody should have their own style.
You should have your own style. Like how did you know this is your style?
Yani cause mimi sijawahi kumkopi mtu, kumwangalia mtu kasema nataka niwe kama Rihanna." No. I get little inspiration, wanani inspire, lakini I'm very original.
Wanakuinspire kidogo then unaongeza na vya kwako.
Yes.
Yaani ulijuaje kwamba mimi ulisoma sociology, then kwenye maisha umekuja kuwa ni mjasiriamali and on top of that a fashion icon.
Yes.
Like ulijuaje kwamba I fit in this?
Sikujua wala, lakini nilikuwa nafuata tu moyo wangu unanipeleka wapi.
Au imetokea tu naturally kwamba I think I'm on the right spot.
Ilitokea tu kwamba yes, ilitokea tu kwamba mimi nikiamka asubuhi niko very very cautious na nivae nguo gani, nivae kiatu gani, nivae hereni gani, yani niko makini sana.
Kwa hiyo tukija dukani tukikuta tu like randomly, I just want to take a picture with you.
I'm always yani yani mimi hey, hauwezi ukanikuta rough. Kwa hiyo hata siku ya kawaida ambayo umenikuta dukani nakuwa with makeup on, nakuwa nanukia vizuri.
Oh my God.
Yes, nakuwa with heels au kama niko na casual look.
I'm inspired.
Yes.
May I have one question? Like I've met you in person sasa hivi ndo limekuja the ghafla. Wewe ni Mtanzania, like pure Mtanzania. Like I
Yes, mimi ni Mtanzania kabisa kabisa kabisa.
really?
Yes, mimi ni Mchaga. Sema upande wa mama kidogo amechanganya na Australia. So yes, lakini mimi ni Mtanzania kabisa. Baba Mchaga, mama Mchaga.
Well, you're too fashionable, too pretty to be Mtanzania.
Asante.
Au tunaji underrate sisi wa Tanzania.
Mimi Tanzania kabisa.
Pure.
Yes.
So natamani pia kufahamu, like as your fans na watazamaji wa Manara TV, tunamfahamu Sishkiki kama mmiliki wa Sishkiki Clothing, lakini pia tunafahamu kama miongoni mwa wasichana ambao wana slay over on Instagram. Nini kingine ambacho kinakuweka mjini Sishkiki tofauti na
Kinachoniweka mjini? Vingi vinaniweka mjini.
Like
Na biashara nyingine nyingi tu tofauti tofauti na maduka ya nafaka na vitu vingi na biashara nyingine ambazo sitataka kuzitaja hapa.
kama
Lakini of course my man keeps me in town. Mwanaume wangu ananitunza vizuri, kwa pia ananiweka mjini.
Vyema.
Yeah.
So he is responsible.
Ni part of kipato changu pia.
Alright, sasa we like ukiwa kwa unafanya malipo, ukiambiwa mode of payment, your babe.
My man.
So like Sishkiki is off market, right? Am I right?
Yes, I'm not single.
You're not single.
No, I'm taken, very much taken.
In capital letter, she's very much taken.
Kabisa. Kwa hiyo wanaowekaga foleni foleni kwenye DM, eh?
Jam. I beg.
Abego.
So Sishkiki, mimi nakuona hapa in person and I can see your skin is glowing. Maybe watazamaji wa Manara TV hawakuoni kama ninavyokuona mimi. Like, what do you do for your skin?
Kwanza, number one secret, mental health.
Yeah.
Ukweli ni kwamba ukiwa hauna, yani ukiwa akili yako haiko vizuri, yani una mambo mengi, una stress na nini, ngozi haiwezi kung'aa hata utumie skin routine ya masaa 3 4.
You're not okay.
So kwanza uhakikishe kwamba una maisha, yes, una maisha ambayo yamenyooka, ambayo hayana stress, ni stress free life, ndo utaweza ukapata glowing skin.
Stress off.
Lakini on top of that navaa sana sunscreen, I put on sunscreen, napaka sana. So yes, hiyo inanisaidia.
What is sunscreen? Kuna ambao hawajui.
Sunscreen kwa ajili jua linachoma sana, kwa hiyo napakaga kwa kuzuia mionzi ya jua.
Mionzi ya jua isiko affect.
Yes, na natumiaga SPF 90. Situmiaga hizi 30, yes, natumiaga SPF 90.
90. Not 30, not 50, 90.
Yes, hata nikienda kufanya makeup napaka sunscreen on top of it ndo naeka makeup.
Before your makeup.
Yes, always.
So out of that, nothing else.
Nothing else. Mimi sio mtu wa yani no, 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 I don't have, lakini I make sure no, lakini hata kwenye siku ambayo inanyesha mvua napaka sunscreen.
Skincare routine, 9 stages skincare routine.
Yes.
So hapo nina kaswali kengine on top of that. Like Sishkiki unajulikana na tunafahamu una mwili mzuri, a very nice body in capital letter jamani. Una mwili mzuri sana, like kauturuki fulani hivi.
Asante.
Kanakuja hivi. Lakini on top of that, yani you look healthy. Unaonekana ni mtu ambaye una afya despite una responsibilities nyingi, biashara zinakupa stress and whatever. How do you maintain like kuwa, yeah,
He look. Kwanza sijaenda Uturuki kufanya chochote.
you're naturally blessed?
Hiyo nishasemaga, but nataka nisisitize.
Yeah. Tena leo.
No, mimi nafanya gym sana, mimi ni mtu wa mazoezi sana sana.
Yeah.
Na apart from mazoezi nakunywa maji mengi sana na nakula vizuri. Alafu pia mimi sio mtu wa kupenda sana kula chakula.
Like lita ngapi per day?
Yaani mimi sio mlaji, yani mimi na very low appetite. Kwa hata kunenepa, nikisemaga nataka kunenepa inanichukua muda sana kwa sababu ni kitu kigumu sana mimi kufanya kwa sababu mimi sio mtu wa kupenda kula.
Very hard kwako.
Yes, lakini pia nafanya mazoezi sana na nikila ikitokea nimekula huo mlo mmoja kwa siku, sababu nakula mlo mmoja tu kwa siku. Nakula ni greens, yes, au a salad.
One meal.
Mara nyingi nakulaga salad.
So wenzangu wale wala nundu, vips mayai, this body hatutaipata. Kama it's your dream body, hatutoboi. So like food matters a lot kwenye mwili wa mtu, right?
Kabisa. Of course, unachokula ndo kinachokujenga, kwa hiyo ina matter sana.
So you are what you eat.
You are what you eat, yes.
Unamshauri like mtu anywe kiasi gani cha maji per day?
Mi nakunywaga lita 4.
Lita 4.
Yes, kwa siku, maybe more, lakini kwa siku haiwi chini ya lita 4.
Haitakiwi kuwa less than.
Yes. Maji ni muhimu sana.
My God. I'm motivated. So wale mnaosema ameenda Uturuki, mna wivu, Maumivu.
Hakuna Uturuki ya hivi. Kuna Uturuki ya hivi kweli, maana wengi tumeona wameenda Uturuki lakini tumeona wametokeaje, yani the balancing, there is no balancing.
Tunaona impact. Haiwezi kawa the same proportion.
Mimi sijaenda Uturuki, lakini pia sio kitu kibaya ambaye ameenda, sio kitu kibaya, yeah, sio dhambi, of course, yes.
Yeah, sio kitu kibaya. As long as you have the money, it's okay.
Sema tu maintenance, wanaoenda sasa, wanaoenda kufanya inabidi wa maintain kwa sababu tumeona mastaa wengi sana wa nje ambao tunajua kabisa wamefanya kama Kim Kardashian, lakini mili yao ipo kama mbona kama sio Uturuki, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo maintaining it kwa wale ambao wameenda Uturuki, lakini tunaona wanakuja hapa wanakula manini wanafumuka tena. No, you need to maintain. Hata Uturuki inahitaji maintenance. Yaani sio kwamba kisa umeenda Uturuki kutengeneza ndo ule mabiriani manini, no.
Yeah. Unavyotaka junk food.
Inahitaji ku maintain. Yes.
Okay.
Yes.
So uende Uturuki, usiende Uturuki, lazima ujali afya yako.
Lazima maintain. Sio machipsi yai kila au masupu, mamitori, manini, no.
Wewe ukiamka mtori bakuli mbili.
Baada ya hangover
Mchana chips yai sahani mbili.
mimi hata kama nina hangover kiasi gani, asubuhi nakula salad.
Yeah.
Yaani sijui kwa nini. Yaani for breakfast yes, nakulaga chicken salad.
Really? So wanasema vitu vyenye like kama supu supu ndio vinakata hangovers.
Hapana, alafu ndo uwe na kitambi? Hapana, not for me.
Kwa hiyo tutapambana in flat tummy.
Yes.
All right. I love the energy. So mi natamani kujua, ulituambia pale mwanzoni kwamba tuje dukani kwako, tukushtukize, tufanyaje? Tutakuta always uko smart and always ready for anything.
Always smart, always looking pretty. Yes.
Kwa hiyo yani taking pictures haikupi stress kwa sababu unajua I'm always ready.
Yes, kwa sababu naamini kwamba binadamu tunavyoamka hatujui tunaenda kukutana nani hiyo siku.
On that day, yes.
Yes, hatujui tunaweza tukapita ofisi gani hiyo siku.
Nani akakuona na nini?
Yes, saa ingine naweza nikapigiwa tu simu, sina mpango wa kwenda benki, lakini naweza nikapigiwa simu inabidi ufanye transaction. Mara huu naenda CRDB. Umeona? Kwa hiyo kule nikiwa rough, that means inabidi tena nirudi nyumbani nibadilishe.
Unakutana na nani?
No. So I'm always like, leo na ratiba ndefu, hata kama na ratiba fupi, I'm always looking good, always looking on the go. Yes.
So like wewe una relate vipi this thing ya kusema you have to look presentable kwa sababu kuna baadhi ya opportunities yani how does this relate? Opportunities and your looks.
Yani vinaoana sana kwa sababu mtu ni jinsi wanasema first impression matters.
So your looks speaks.
Yes, kwa hiyo kama unapoishi siku yako mpaka jioni, alafu umekutana na watu kadhaa, alafu upo rough, umejipotezea fursa nyingi sana kwa sababu pengine mtu fulani ambaye ulikutana naye angekupa dili fulani pindi una muonekano mzuri au angekuona unafaa, lakini kama ulikuwa rough unaweza kuwa umejikoseshea fursa nyingi sana kabisa.
Ungekuwa na muonekano bora.
Na washauri watu wawe very cautious na muonekano wao wanachokivaa asubuhi, kwa sababu kila mtu unayekutana naye kwenye siku yako anakupa fursa. So unavyojiweka clean na unavyojiweka rough, hiyo ndio ita determine kwamba unapata fursa au haupati fursa siku hiyo. Yes.
So we have to be ready like all the time.
You have to look good muda wote, hata kama unaenda kulala pajama zako ziwe vizuri, maana hujui unayekutana naye usiku bwana.
Right?
Kuna ugeni wa usiku ambao hatutegemeagi.
Kama ugeni upi huo? Bila taarifa.
Kuna ugeni wa usiku. Sasa mzee akija na kukuta huko rough, hapana, haitakiwi kuwa hivyo.
Anasema hela zangu zinaenda wapi hapa?
Kwa hiyo inabidi mtu uwe smart hata ukiwa kwenye usingizi uwe vizuri.
We have to be ready all the time. Unaenda kula, unaenda bank, unaenda wapi? Just look presentable. Hata kama unaenda kulala, make sure pajama yako imenyoshwa.
Sio tu pajama.
She said.
Mimi kwa sababu my chains waga na sizivuagi. Sasa kama una yes, so mimi nalalaga na chain.
Ni original, so hata ukiogea, ukifanyaje,
Yes, sizivuagi. Kwa hiyo mimi
mwache kuvaa mafumba.
hadi cheni waga nalala nazo. Kwa hiyo kama nimepata ugeni wa usiku wa ghafla ghafla, angalau mtu ananikuta niko vizuri na vya accessory kidogo.
Anasema I have a woman. Kwa unavaa cheni, unavaa labda unalala na hereni za aina gani?
Yes. No, hereni silali nazo, lakini my chains I keep them on. Yes. Yes.
Na kichwani unalala vipi?
Waga mimi ni nabanaga tu. Kwa sababu yes.
Kawaida kitimumu.
Nabanaga tu. Clean lakini.
Kwa hiyo hata mimi nikija kwako saa 8 usiku namkuta sishikiki hapa ready, yani uko on set.
Utanikuta niko vizuri. Kama ndo nimetoka, kama ndo natoka kuanza siku yangu.
Jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya sishikiki, sikamatiki. So you wanna be like her, just try kufanya mambo ambayo na yeye anayafanya, maybe sio ukopi, Try to be you, lakini pia pita njia zake. So leo mimi SISHKIKI nikiulizwa nitaje mtu maarufu ambaye ninamfahamu and has a nice body, mimi wa kwanza kumtaja ni SISHKIKI. So you're welcome.
Asante.
Let me tell that question kwako. Ukiambiwa utaje wasanii watatu wa Kitanzania ambao wana miili mizuri. Who is?
Nataka kunichonganisha.
No, I'm not.
Nataka kunichonganisha.
I am not.
Kila mtu ana matakwa yake kwenye muonekano.
Kila anachokihitaji.
So mimi I think I have the most beautiful body kwa mimi hapa.
Of course you are.
Kwa hiyo siwezi
Haipingiki.
kiukweli sijaona kwa kweli, lakini kwa sababu
Amesema hajaona.
mimi ni mtu ambaye sipendi, sivutiwi na muonekano mnene sana. Kwa hata mtu akiwa na shape sana sione kama ni mvuto, hainivutii.
Haikuvutii.
Kwa hiyo mimi naona kila kitu kikibalance ndio kiko vizuri, na so far sijaona celebrity ambaye ame balance kila kitu, ana flat tummy, ana balance shape, sijaona.
Kwa hiyo hadi watu wameenda Uturuki, work done equal to zero.
Haya maneno yako sasa, haya sio yangu. Ila mimi kwa hapa Tanzania naona kwa mimi hakuna anayenivutia.
Nje.
Naona mimi ndo mwenyewe.
Tanzania tumekubali. Amesema Tanzania yeye peke yake. Of course mimi nakubali, sijui wewe lakini mimi nakubali.
Mimi mwenyewe ndo nina mwili mzuri.
One and only SISHKIKI mwenye mwili ambao uko na viungo vinalingana. It's only her. Nje ya Tanzania
Nje ya Tanzania namuona Kim Kardashian. Kim Kardashian ana mwili ambao sasa hivi umebalance sana.
unampenda eh?
Sio zamani, lakini kwa sasa hivi namuona Kim Kardashian amekaa vizuri, very natural. Kwa hiyo naweza nikasema yeye yuko top 3 yangu.
You are afu pia huwezi ukasema hata kama amefanya surgery.
Huwezi kusema Kim Kardashian, Blac Chyna wa sasa hivi ka balance pia.
Kila kitu vimekaa.
Namuona amebalance. Yes.
Like wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana fashion, sio tu Tanzania lakini hata nje duniani. Like what's trending right now kwenye this thing ya fashion?
Kwenye female fashion na kwenye male fashion?
Both. Let's do both.
Crocs. Crocs definitely they're super trending.
Can you rock Crocs?
Definitely na rock Crocs sana. Tunaona watu wakiwa wanasafiri kama travel attire wanavaa Crocs. Watu hata wakiwa wanaenda sehemu tofauti tofauti mchana wanavaa Crocs. Kwa hiyo ni number 1 in our trend. Lakini pia naona cha pili kinacho trend sasa hivi kimerudi ni Travoltas. Travoltas naona zimerudi sana.
That's big.
Naona yes, naona watu hata kwenye yani watu kwenye nchi za Kiafrika kama Nigeria ambao sio baridi. Tumeona nchi hata za Kiafrika ambazo sio za baridi kwamba wakitoka usiku wanavaa Travoltas.
Yeah.
Tumeona icons kama hata Tokea Makinwa, hata mchana tu picha zake anazopiga mchana anavaa Travoltas. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kimerudi sana sana. Lakini kitu kingine ambacho naona kimerudi ni mini bags. Mini bags pia ambacho kina trend. Mini bags naona sasa hivi zina trend sana. Hizi pochi kubwa watu hawazibebi sana sasa hivi, yes.
Oh, huwezi kutembea nazo everywhere.
So naona hicho pia ni kitu ambacho kina trend sana kwa sasa hivi.
So let me ask, Crocs inatakiwa ivaliwe wapi?
Yes.
Not watu wanaivaa wapi. Inapaswa kuvaliwa wapi? Travolta inapaswa kuvaliwa wapi? Not watu wanaivaa wapi?
Crocs inapaswa kuvaliwa sehemu ambayo ipo very casual. Hata kama ni mchana, iwe ni sehemu kama kwa mfano unaenda supermarket, kama unaenda supermarket kufanya groceries, kununua vitu vyako, unaweza ukavaa Crocs.
Kanisani. Oh, okay. Unaweza ukavaa
Yaani ni kiatu ambacho kiko very easy. Kwa hiyo inabidi and very comfortable.
and comfortable
Lakini hata kanisani kama unaenda kusali misa mchana, unavaa Crocs anywhere ambao pako very easy going, sio sehemu ya serious. Sababu sehemu kama ya serious huwezi kwenda ofisini na Crocs, huwezi.
na soft.
Hapana.
And Travolta
Travoltas unavaa popote ambako kuna hype. Naona kama Travolta iko very, yani iko very attracting, yani ina attention. Kwa hiyo kama unaenda club au kama unatoka mchana unaenda kula lunch, sehemu ambayo iko very sophisticated, kwa sababu ina heshima yake Travolta.
maeneo ya kurock rock nini.
Huwezi tu kuvaa Travolta ukaenda kanisani au ukaingia msikitini na Travolta, hiyo hapana. Yes, inabidi uende sehemu ya starehe.
Lakini pia zenyewe wako expensive.
Yes, ziko expensive lakini naona ziko tu affordable pia.
So another question is, kama a fashionista, a fashion icon, hebu tutajie baadhi ya vitu ambavyo ni must have as a fashion icon.
In your car, in your handbag, in your closet, wherever.
Okay. Must have in my closet kwanza is a black dress. I think kila mtu inabidi, hata kama ni mwanaume, awe na a black outfit.
Yeah, any.
Yani a black outfit ni muhimu for a girl, a black dress, pretty little black dress ni muhimu sana kwa sababu kama a short one, kama umeitwa date ya haraka hujui cha kuvaa, you just put on black dress, black, it doesn't go wrong.
A long one or short one. Just pick it up.
Cha pili, a nice wig. Every girl needs a nice wig, hata mmoja, one black nice wig, kwa sababu tunajua wigi zetu za kununua hapa nyingi zina last mwezi, baada ya mwezi zinakacha.
Even a single one. So I have another question ambalo ninatamani kweli kulijua mpaka sisi tumemfahamu SISHKIKI. Tunaamini kuna sehemu ambapo umetokea huko nyuma hatujui, umekutana na changamoto nyingi sana as binadamu. I hope umekutana nazo.
Nyingi sana, nyingi.
Changamoto gani ambazo umekutana nazo kabla haujawa SISHKIKI ambaye tunamfahamu, ambazo hutakaa usahau?
Changamoto kwenye fashion, si ndio? Kwanza yani sio tu hii sio tu changamoto, it was my worst moment mpaka leo naikumbuka.
Umeweza na kicheko.
Kulikuwa kuna party, it was a beach party, so nikaalikwa.
What is it?
Sasa nilikuwa sijasoma ile kadi vizuri kwamba venue ni beach. Eh bwana, nisitokee na mileather. Nilipiga leather juu chini mpaka kiatu cha leather, afu at the beach. Naenda kule nakuta watu wamevaa sundresses na nini na nini. Hey! Alafu yani my shoes ilikuwa ni za leather, lakini pia zina kisigino, ni boots lakini zina kisigino kidogo. Sasa pata picha kwenye udongo ule mchanga wa baharini, alafu it was the worst.
The worst feeling.
Yani siwezi kuisahau hiyo moment maishani mwangu mote.
Watu walikushangaa.
It was very embarrassing. Yani niliaibika sana, sikukaa kwenye hiyo shughuli. Kwa hiyo kitu siwezi yani it was my worst moment. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa niliyoipata na worst moment na siwezi kuisahau.
So sisi tulijuaje kama tumejipata kwamba kwenye fashion huku I have to keep going kwa sababu ndio sehemu ambapo I'm sure ushajaribu vingi huko nyuma.
Yes, nilijua nimejipata pale ambapo nilianza kuitwa kwenye nominations za hizi awards. Niliitwa mpaka kwenye mimi nimekuwa nominated kwenye awards mpaka za South Africa. Waga sijui kwa nini watu wengi wanadhani mimi ni South Africa. Kwa hiyo hata zile awards za South Africa ninakuwaga nominated. Kwa hiyo that's when I knew, okay, I think I'm there.
This is my path and
I think nimefika hapo, na kama napata acknowledgement kutoka kwenye vyombo tofauti tofauti vikubwa, basi nahisi hapa hapa ni kazie, nipo penyewe.
how did you feel? Kwamba I'm on the right path, ninaenda, vitu vinaenda smoothly.
Beautiful feeling ever. Nilijisikia vizuri sana, nilijisikia vizuri sana na ndio maana mpaka sasa hivi naweza kumaintain na kukazia kwenye hili kwa sababu naamini na maintain kwa kila siku kuonekana vizuri, kwa sababu huwezi kuwa fashion icon kama uko rough hata sekunde moja.
How do you maintain?
Kwa hiyo na maintain kwa kuvaa vizuri na pia na maintain kwa kuangalia sana social media na wenzangu wanafanya nini, wa mbele hasa wa mbele wanafanya nini.
Oh, what's trending, what's going on? Yeah.
Yes, that's how I maintain.
So looking good is a lifestyle kwako.
Looking good and also looking at wale wakubwa wanafanya kitu gani.
So tukiwa tuna wrap up, tunamalizia malizia interview yetu na SISHKIKI Sikamatiki. Bwana, tuna viswali vya yes or no. Yaani swali nitakalomuuliza SISHKIKI anatakiwa ajibu yes or no. I'm excited.
Okay.
So, do you allow me nikuulize maswali yangu? You just have to answer ndio ama hapana.
Sawa, sawa, sawa.
So my first question is, SISHKIKI amefanya surgery?
No.
SISHKIKI amesema hapana.
Big no.
Okay, SISHKIKI anadanga?
Hapana, no.
Hapana, ni mfanyabiashara, mpambanaji.
No.
Kwa hiyo mnamsingizia. SISHKIKI anajichubua?
No.
She's blessed. Hajichubui jamani.
Sijichubui, sijuagi hivyo vitu kabisa.
SISHKIKI unakunywa pombe kali?
Yes. Yes, nakunywa.
Can you date a broke guy?
No.
Hata hajapepesa jicho jamani, kasema a very big no.
Sasa unatokaje na mtu ambaye hana mawe? Sasa vitu vinakuwa haviendi hapo.
Vijana tafuteni pesa.
Mjini hapa.
Tafuteni pesa. Have you ever dated an Instagram guy?
No.
Ever?
No, never.
And my last but not least question is, have you ever dated a politician?
Yes.
Uh-huh.
Three.
Oh my God. Not just one.
Three.
Three? Really?
Yeah.
So it was really nice having you, SISHKIKI.
Thank you. Pleasure.
Actually, you are more than what I expected.
Thank you.
Tumezungumza mengi, I'm so happy tumejifunza vingi about fashion. Lakini on top of that, I thought like you are just fashionable you, lakini pia my friend, ukipita duka la Sishkiki Masaki, liko barabarani. Do you see her? Duka lake linafanana na yeye. The dresses, materials, mimi nimeangalia humu, I think I'll pick some of the dresses and I will show you in my next session.
Definitely.
So mpite Sishkiki Clothing bwana, mpate vitu.
Karibuni sana sana sana, tupo Masaki. Karibuni sana, tuna nguo za kila occasions na nguo za kila occasions na yani mtu hawezi kukosa kitu hapa.
Bango kubwa. See you guys. So mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Fashion Diary katika segment your best and worst dress of the week. And katika segment hii siku ya leo tumetoka bana nje ya mipaka ya Tanzania, tumeenda kuwatembelea kidogo Rwanda bwana, tukaenda pale Kigali juzi bwana, tarehe 22, right?
And
Siku ya tarehe 22 kulikuwa na usiku wa tuzo.
yeah.
So pale Kigali kulikuwa na wasanii ambao walikuwa wanatunukiwa kwa kazi mbalimbali ambazo wamezifanya, and you already know what is it.
Yeah.
Tell me, kwanza ulionaje show? Performance za wasanii.
Actually show ilikuwa ni nzuri, tumeona wasanii wamejitokeza wengi. Binafsi sikutarajia kile ambacho kitatokea, lakini wamekuja kunishangaza. Nimeona wasanii wamekuja watu tofauti.
Kuna wengine mimi nilikuwa siwajui.
Yeah, of course wengine
Unashangaa mtu ame rock red carpet kaenda, yani
Of course hata mimi mwenyewe msanii kama Nadia Mukami sikutegemea kama atakuwepo katika usiku ule, lakini nimekuja kushangaa
she was there.
I was like, woo, kitu gani hiki?
You're there baby girl. Sema ametuwakilisha wanawake.
So wametuwakilisha.
We like that.
Yes. Lakini by the way show ilikuwa ni nzuri, wasanii walikuwa wamependeza kupitiliza. Yani mpaka unasema he.
Ulipenda performance ya nani?
Kwenye performance nimependa performance ya Rema.
No, he did so well.
Nimependa performance, yes.
As he always do, lakini
Nikapenda performance ya Diamond Platnumz pamoja na Jux.
one and only, our one and only Platnumz. He did justice pia.
Yes.
Katuwakilisha vyema.
Kweli kabisa. And kwa upande wa wanawake nilipenda performance ya Zuchu, japokuwa alichelewa kupanda kwenye stage.
Yeah.
Alipanda nafikiri,
Alikutwa na vurugumai, nasikia la kupotea vitu, sijui mabegi, oh, something like that.
yes. Kwa hiyo mpaka nakuja kuperform pale, yani watu, yani stage ilikuwa imeshapoa, yani pamepwaya.
It was too late. Kushapoa.
By the way, aliperform vizuri.
But she did great.
Yes, kwa mimi hapo kwenye upande wa performance natoa 100. Yes.
So like kwa the whole show, ulipenda segment ya performance. But for me, I loved the red carpet.
Red carpet.
The red carpet thing.
Ehe.
Watu walivaa.
Yeah, watu walivaa.
Walivunja makabati.
Bwana bwana.
Designers walidesign. Wasanii wakavaa. Kuna watu walivaa ambao I didn't know.
Mpaka presenter wenyewe niliona wamevaa wamependeza.
Did you see?
Imagine kama presenter mwenyewe amependeza sasa kama yani kama yeye ndo anakuja kuperform show.
Amevaa kama swanky.
Sasa wewe unajua, yani ukifika pale ujitathmini mara mbili mbili, eh?
Unasema who am I?
Napita vipi kwenye red carpet?
Sometimes una confuse like yupi ni presenter, yupi ni msanii.
Yupi ni msanii?
Watu walivaa baba.
Watu walivaa walipendeza.
Hata ambao hatukuwa tunawafahamu tuliona tu mtu anapendeza sema, hey, who's she? Who's he?
What's he? Yeah.
Kwa watu walipendeza sana.
Sana.
Ulipenda nani? Muonekano wa nani ulipenda that day?
Kusema kweli watu walipendeza wengi na lakini mimi mtu ambaye kwangu ni the best, best, best over best alikuwa ni Rema. Rema, Rema, I say.
Alivaa nini?
Rema alivaa ni zile ni two piece alivaa, ni black nguo fulani hivi amazing, hata materials yake kama ambavyo unaona hapo.
Something like leather.
Yes. Kwa hiyo mtu ambaye amenivutia sana na licha kunivutia, ukifanya tathmini pale unajua ni Rema ambaye ameua.
So me I love, nilipenda alichokivaa Davido.
Davido.
Though alienda like a bit too much, ila I love the creativity, ila baadhi ya cheni I think angezihifadhi azivae next time kwa sababu there was a lot of chain kwenye nguo yake, but it was giving.
Yeah. Yes, na mimi kitu ambacho nimefanya ni mchague Rema. Unajua Rema sawa, unaweza ukamuona kawaida, nikavaa kawaida, lakini Simple lakini nikapendeza.
Na anaonekana yani utamnotice, yani you will notice him.
Na anaonekana. Yes. Davido alipendeza sawa, lakini cheni nyingi, cheni nyingi.
Nyingi. Kama mbwa alipotea njia.
Sijasema hiyo.
I didn't.
So zile cheni ndo zimemharibia. At least angeweka moja, mbili, yes.
Nguo ilikuwa nzuri, angepunguza. Kwa sababu tayari nguo ilikuwa na details nyingi sana za kutosha.
That kind of thing. Ndio. Na hata ukiangalia material pia ile nguo, yani na zile cheni zinawiana.
Tutoke huko. It was kind of chain chain, yeah. Kwa kuna muda hata zinashikana, it was
Yes, yeah. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi ni Rema.
by the way alipendeza lakini. So okay, tukitoka kule Tanzania kwa watu ambao walienda pale tulimuona kuna Jux, tulimuona kulikuwa na girlfriend wake Jux anaitwa Karen alikuwepo pia.
Yeah. Karen.
Walivaa as always, Jux alituwakilisha vyema.
Yes.
Alivaa vizuri, alipendeza. Hakupia fanya like kwenda too much. He was on point. The same to Karen pia alipendeza. Unajua kaa karibu na waridi unukie. Sasa hivi Karen pia she's anakuja stylish.
Utanukia. Yeah.
So let's
Kwa Jux hapo no doubt. Actually, yeah, always yanapendeza.
as always huwa anatutoa kimasomaso.
Yes. Kwa hiyo hapo kwa Jux the best.
So unasemea vipi outfit aliovaa Zuchu wakati wa kuperform, entrance and unajua she's an icon, eh? Anatubeba sana Tanzania in music.
Yeah. Anatubeba hata katika namna ambavyo anaenda kuwakilisha kwa namna ya uimbaji wake, anakuwa anawakilisha vizuri. Lakini tukija kwenye upande wa mavazi, Zuchu ameingia na nguo mbili.
Kuna ambayo alivaa wakati anaingia and wakati ana
Anaingia red carpet na nyingine alikuwa amevaa wakati ana perform. Sasa nianze na ipi?
Wakati anaingia.
Wakati anaingia. Actually, Zuchu ni msanii ambaye mimi kwangu ni msanii pendwa sana, lakini kwenye red carpet
Alipendeza sana.
hapana.
Mbona imekuwa msisitizo hiyo hapana.
Yaani red carpet sijui wenzetu wanaichukuliaje, lakini red carpet bwana, lazima upendeze.
You have to dress to impress.
Yes, kwangu mimi Zuchu no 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 no. Yaani aliboronga.
Ali.
Yes, aliboronga.
Maneno yake. Kwa bora hata Tiffah.
Yes, bora Tiffah. Hivi ulimuona Tiffah?
Yeah.
Tiffah, Diamond, mpaka Mama Dangote.
Sema lakini Tiffah kama alivalishwa nguo ya kiutu uzima, kaekewa hadi zile nini.
Yeah.
The dress was really nice, lakini not for her age.
Yes.
Basi alipendeza.
Tiffah of course alipendeza, Mama Dangote, lakini mimi Zuchu I don't think kwamba yale mavazi ni ya kuingia kwenye red carpet.
Amekuangusha wewe kama fan wake. Okay. Vipi ile ambayo alikuwa ana perform nayo?
Yaani
The white one.
oh, ile alikuwa na perform ile ni nzuri, lakini na changamoto hii moja. Hebu iangalie nguo vizuri. Ukizoom ile nguo kuna mikunjo fulani utakutana nayo.
Imetoka dukani ikatoa mwilini.
Imetoka dukani ile.
Lakini sasa alisema kaibiwa mabegi.
Of course umeibiwa mabegi. Sasa unaonyesha vipi yani?
Au nyie mnataka msanii have to be perfect regardless.
Yes, wewe ni icon. Yaani leo nikija kwenye Fashion Diary nikakuta Beatrice umeboronga. Kwanza nitaanza na wewe.
Oh, kabla hujaenda kwa audience.
Kabla sijaanza kwa audience, nitakuja bwana Beatrice umeboronga. Kwa sababu gani?
Umezingua hapa.
Wewe ni icon. Watu wanakutazama na kufuatilia. Kwa hiyo Zuchu, nguo uliovaa kwenye kuperform ni nzuri, isipokuwa hata kama ulikuwa na ile haraka. Jamani, mimi ni msanii mkubwa, naenda kuwakilisha Tanzania pale.
Sasa labda amekuja kujua nguo zipo last minute, kabidi tu aagize nguo azivae, amechelewa kwenye show and whatever whatever.
No, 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 no. No, no, no. Nafikiri Zuchu alianza kupost mapema sana kabla ya show. Mapema mno. Nafikiri alikuwa yuko kwenye ndege, nafikiri aliposti kwamba yeah, nguo zangu pamoja na madancers zimeibiwa, I mean, begi lake la nguo.
Kwamba akasema aone mabegi yake limekuwa misplaced.
Yes. Sasa angalia the time ambayo ameposti mpaka the time ambayo ameingia.
Kwamba there is no way alikosa muda wa kunyosha nguo.
Kweli?
Is that what you mean?
Sio kweli, mama mkwe alikuwepo pale, alishinda kuomba msaada.
Akamsaidia.
Kwangu mimi kiukweli all in all, show ilikuwa nzuri, lakini kwangu mimi best ni Rema and mtu ambaye aliboronga Zuchu 100%.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Betha. Hayo ni maneno yake. Mimi huko aka sipo.
Wewe hujaniambia nani aliboronga?
Sitaki ugomvi Betha, usinigombe, sitaki ugomvi na Watanzania.
Hataki ugomvi. Okay.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Manara TV, na hayo yalikuwa ya kwetu katika segment yetu ya Best and Dress of the Week. Thank you. See you again.
Another beautiful day ndani ya Fashion Diary. Hii ni Madam Throwback. Mimi naitwa The Real Betha, International Presenter. Leo kwenye Madam Throwback tutazungumzia vazi aina ya kaunda suti. Siri ni nini hadi likapewa jina la kaunda suti, vazi lenye mzizi tangu mwaka 1920? Suti ni vazi linalompendeza mtu na kumheshimisha mtu yeyote anayelivaa, kuanzia waheshimiwa hadi masela mitaani. Hata mhuni akivaa suti na akienda ambako hajulikani, watamheshimu na kumpa kipaumbele kwa kitu chochote atakachokihitaji. Hata watu wanaokwenda ukweni kwa mara ya kwanza mara nyingi wanakwenda na suti, hata kama suti hiyo ni ya kuazima. Lengo ni kutaka waheshimike, hasa kwenye hatua za mwanzo, haijalishi baadaye watakuwa ni wa namna gani. Sorry Riz, vazi la suti lina heshima yake kiasi kwamba hata mitaani watu wamelitungia majina na kanuni zao, ingawa sio rasmi. Mfano, wanasema ukivaa suti, kwanza kabisa usipande daladala, bajaji wala bodaboda. Badala yake lazima uwe na gari lako au ukodishe taksi. Pili, usiingie kwenye vibanda vya mama ntilie, bali uingie hotelini. Tatu, epuka kununua vitu vidogo vidogo kama vile mahindi ya kuchoma, mahindi ya kuchemsha, karanga, that kind of thing. So wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba hata ukiporwa usikimbie ukapiga mayowe. So what is about my pocket? Oh yeah. Hata hivyo bwana, kuna aina tofauti za suti kama ambavyo tumezoea kuona suti nyingi zaidi, lakini kila suti inavaliwa kwa wakati wake. Kuna suti ambazo unavaa na tai, kuna suti nyingine ambayo ilikuwa ni vazi rasmi la rais wa zamani wa Zambia, namzungumzia Kenneth Kaunda, kiasi cha kupewa jina la Kaunda suti. So aina hiyo ya suti imekuwa ni maarufu sana Tanzania kwa sababu inavaliwa na wabunge, baadhi ya mawaziri, maofisa mbalimbali wa serikali na idara zake zote, kiasi cha kuonekana vazi lao rasmi. And get you know kwamba vazi hilo ndio lilikuwa pamba za mzee Kaunda aliyefariki Juni 17 na lilivaa wakati wote baada ya kuingia madarakani, hata akiwa nje ya madaraka alipoondoka. Je, awali kabla ya kuanza kuvaa mzee Kaunda halikuwepo vazi hilo? Na kama lilikuwepo liliitwaje? Nani alikuwa mwanzilishi wa vazi hili? So kwa leo tunaweka kituo hapo, and next time tutakuja kukuambia ni nani alikuwa mwanzilishi wa vazi hili la Kaunda suti na liliitwaje. Hii ni Fashion Diary, mimi naitwa The Real Betha na hii ni Madam Throwback. Until next time.